Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, sasa tena ni wasaa mwingine wa jioni njema leo ambayo Bwana ameifanya itwe siku nasi tuweze kuiona na kuishangilia. Hebu naomba ukae sasa vizuri kwa ajili ya kupokea neno la jioni ya leo ambalo litakusaidia pia katika maisha yako yote. Mimi ni yule yule mwinjilisti wako Rebecca Stanford kutoka Ukonga Magereza, Dar es Salaam, lakini nipo katika ofisi zetu za Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization. Hebu sasa ninaomba niombe pamoja na wewe na ili tuweze kusikiliza neno la leo kwa kifupi kabisa. Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu, wakati huu mzuri Bwana umetupa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Asante Mungu, hebu sema nasi neno fupi kwa ajili ya siku ya leo ili tukapata kuliishi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, sema nasi. Tunamkataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote na ufalme wake wote uingie kuzimu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa uko mahali hapa ukisema nasi. Amen. Amen. Asante sana msikilizaji wangu, leo nataka tuangalie neno fupi ambalo liko katika Zaburi. Zaburi hii mimi huwa naipenda sana na huwa inagusa maisha yangu sana, na huwa ninaona mabadiliko mengi katika maisha yangu kupitia Zaburi hii. Inawezekana labda na kwako ikawa hivyo, lakini hebu tuweze kutafakari. Mtumishi wa Mungu Daudi akaandika Zaburi ya 23 akasema, ni mistari 6 tu. Akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi aliona nini? Aliona nini? Aliona nini? Tunaweza tukatafakari wote. Akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakuishia hapo. Akasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Mwisho kabisa mstari ule wa 6 akasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Upo wakati na yapo majira ambayo wewe mwenyewe unaweza kujiridhisha kwa maneno ya Mungu. Wakati huo upo. Daudi alikuwa akitafakari kuhusu hii Zaburi ya 23. Akajitumainishia kwamba Bwana ndiye mchungaji wake, hatapungukiwa na kitu. Wewe unasemaje juu ya jambo hili? Umepungukiwa na kitu gani katika maisha? Ni nini kinachokuliza usiku wa manane? Daudi mtumishi wa Bwana akajitumainishia, akasema, katika malisho ya majani mabichi yeye hunilaza, kando ya maji ya utulivu yeye huniongoza. Tena huiuisha nafsi yangu mahali ambapo inataka kufa, mahali ambapo imechoka, mahali ambapo imepungukiwa. Anasema huihuisha kitu kinachotaka kufa, halafu Mungu akaja akakitia tafu, ni kuhuishwa. Akasema huiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kuna bonde kubwa, kuna bonde la uvuli wa mauti.
Bonde hilo ni bonde gani? Ni bonde la kuuguliwa? Ni bonde la hali ngumu ya maisha? Ni bonde shida kwa ajili ya tabu ya ndoa unayoipata? Bonde gani ulilo nalo? Bwana wakati mwingine anasema nitalisawazisha hilo bonde. Bwana yuko tayari kulisawazisha bonde lako. Ni bonde lipi? Lakini anasema hata hapo Bwana atapita. Haleluya! Bwana atapita, atasawazisha. Lakini mstari ule wa 5 anasema hivi, mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Daudi alijitumainisha kwamba Bwana yuko pamoja naye. Wakati mwingine neno linakwambia neno la Bwana li karibu sana nawe. Yaani Mungu yuko hapo hapo. Lakini wewe unaweza kusema mbona niko peke yangu? Mbona niko hivi? Mungu yuko hapo hapo ulipo. Kwa maana roho yako ndio maana inapumua. Hiyo inatudhihirishia wazi kwamba wewe uko pamoja na Mungu. Haleluya. Naona kuburudika sana kwa ajili ya Zaburi hii. Na leo niliona tutafakari pamoja na wewe wote. Lakini anasema pia kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mungu anaweza kukuandalia meza, anaweza akakutengenezea kitu kizuri katika maisha yako, akakitengeneza mbele ya watesi wako, hao ambao hawakutakii mema, hao ambao wanakung'ong'a, hao wanaokusema vibaya. Anaweza Mungu akawatengenezea meza. Haleluya, litukuzwe jina la Bwana. Ninaona Bwana akikutengenezea meza mbele ya watesi wako. Mwaka huu kabla haujaisha mwaka Mungu anaenda kukutengenezea meza mbele ya watesi wako. Wataona. Waliokuwa wanafikiri kwamba hutaolewa watashangaa unaolewa. Waliofikiri kwamba utakwenda kuangukia kwenye tope baya, sasa ndipo mahali utakapokwenda kuinuka katika jina la Yesu. Hebu furahi pamoja nami ya kwamba Mungu yuko upande wako, na Mungu akiwa juu yako, nani atakayeweza kusimama mahali pengine? Bwana akiwa juu yako, hakuna litakaloharibika. Hebu tumalizie huo na mstari wote kwa pamoja, tusome mimi na wewe wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Wema na fadhili zitakufuata ndugu yangu, na mimi nataka nikuombee wema wa Bwana ukufuate popote utakapokuwa. Uwe umelala kitandani, uwe umeamka, uwe unapika jikoni, uwe unatembea barabarani, wema wa Bwana utembee pamoja nao. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama mtu huyu umenipa mtu mwema, anakisikiliza tena kipindi hiki jioni ya leo. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama Daudi alivyotembea pamoja na wewe, mtu huyu ninaomba asipungukiwe na kitu, akauone wema wako katika nchi ya walio hai, akaone Bwana anapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, akaone msaada wako, maana msaada wako unatoka juu. Akauone msaada wako, asiuone wawezekana msaada wa wanadamu, lakini akauone msaada wako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpake mafuta mtu huyu kichwani pake, kikombe chake kikafurike katika wema wote, maana hakika wema na fadhili zitaendelea kumfuata mtu huyu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukiondoa magonjwa katikati yake, Roho Mtakatifu ukiondoa magumu katikati yake, Roho Mtakatifu ukiondoa chochote kinachomfuatilia, mitego ya kila aina ukiangusha, Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yake. Baba, usimwache wala usimpungukie. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Msikilizaji wangu, basi ni wakati huu mzuri, mimi mwinjilisti wako Rebecca Stanford, ambao ulikuwa ukilisikiliza neno hili kwa ufupi kabisa. Nimekupa neno hili ili na wewe uendelee kulitafakari. Lakini pia ni vizuri kama nikikuachia namba zangu za simu, Itakuwa vizuri kama tutawasiliana, nitaweza kukwambia ni wapi tukutane, ni wapi tuombe, ni wakati gani tuamshane hata usiku ili tuweze kuomba. Pokea namba zangu za simu 0754 ya Voda hiyo 35 15 18. Lakini ukichukua na ya Tigo sio mbaya, ya Tigo ni 0718 31 86 12. Nirudie tena ya Voda 0754 35 15 18, na ya Tigo ni 0718 31 86 12. God bless you. Nitakuomba tena wakati mwingine tukutane katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe.